Wale wenye umri kidogo watajua, mimi nimeikuta tu kwenye files nimesoma kwamba kabla ya mwaka 77 wageni walikuwa wakija hapa kwetu hawakuwa wanapita huku, walikuwa wakifika wanatua kwenye nchi jirani, wanakwenda kulala kwenye hoteli zao, wanakwenda kutembea kwetu, wanarudi kwao. Mwaka 77 nafikiri kulikuwa na mkutano mkubwa sana siku CCM inazaliwa. Kwa hiyo kuna watu walimtibua Mwalimu na Jumuiya ya Afrika Mashariki ikavunjika. Ilipovunjika mipaka ikafungwa. Sasa mpaka muhimu sana uliofungwa ambao leo sisi tunasema ni mpaka wa $2 billion border ni ule mpaka wa Serengeti na Masai Mara, wenyewe wanaita Sand River Gate au watu wa Tanaka mnaita Bologonja, Border, mpaka wa Bologonja. Ule mpaka ulipofungwa, ina maana kwamba sasa ilikuwa ni ngumu sana kwa watalii kutoka upande mmoja wa Masai Mara kwenda upande wa Serengeti moja kwa moja kwa kufuata utaratibu wa kawaida wa mipaka. Kwa hiyo inabidi wakitoka kwao waende kwenye mbuga yao, wakimaliza warudi Nairobi, waendeshe magari kuja kwetu. Ndio sasa utalii uanzie Arusha na kuendelea. Kwa hiyo ukiangalia circuit ya kaskazini imeanza kukua baada ya mwaka 77. Na wale watu wa takwimu wanajua. Ukianza kuangalia takwimu za serikali utaona kwamba pato la utalii kuanzia mwaka 77 kuja mbele ndio sasa limeanza yani sisi ndio tumeanza kupata dola ya utalii kutoka pale. Mimi sio mtu ambaye ninaamini kwenye kufunga mipaka au kufanya chochote, lakini ninaamini kwamba kama watu wananchi wa Tanzania, kama tumeacha maeneo yetu kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya rasilimali za utalii, maana yake tuna wajibu wa moja kwa moja wa kupata matokeo ya kuyaacha namna hiyo. Sasa mchango wa sekta binafsi kwenye hilo ni nini? Maana yake serikali ilipotengeneza mazingira, ilipolazimisha kwa vyote vile watalii sasa lazima wapite Arusha, Mto wa Mbu, Karatu, Makuyuni na kwingine. Sekta binafsi kutoka hapo wakaanza kujenga hoteli, wakaanza kununua magari, wakaanza kuwa na kampuni za utalii na kadhalika. Kutoka hapo sasa watu wameajiriwa, watu wana majukumu. Sasa tuna walau sasa kwa mara ya kwanza Arusha unapozungumza mtalii, tunapozungumza utalii, tumeanza kuzungumza lugha moja. Maana kila mtu ameanza kuona ile dola ya mgeni inapita kwenye mtego wake. Yaani ukianza kutega mtego pale, umeweka cultural tourism, mtu anapita anaona anakulipa. Umeweka hoteli analala anakutoa. Mafuta hivyo hivyo, gari hivyo hivyo, fundi ana gereji yake hivyo hivyo, mwenye kituo cha anauza spare na yeye, mwenye soko hivyo hivyo, mama amelima mboga yake anauza namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ule ulikuwa ni mpaka wa kimkakati kiuchumi. Kwa hiyo huwezi kutaja utalii wa Tanzania bila kumtaja Mwalimu. Sio tu ni baba wa taifa, sisi watu wa utalii kwa kweli tunamuona Mwalimu ni baba wa utalii na uhifadhi.
Lakini je, nikiuliza hapa mtoto, hata sisi wenyewe tuliokaa hapa, nani anayejua Ngorongoro vizuri akaielezea? Nani anayejua Manyara akaielezea vizuri? Kwa sababu sisi kama wakazi wa Arusha, maanake ilitakiwa tukimwona tu mzungu, yaani hata hii magauni magauni tunayovaa, yaani ilitakiwa tukae kitalii talii. Mgeni akiingia sokoni, yule mama wa sokoni anauza nyanya, anauza parachichi, anaanza kuuza na safari. Mgeni anapanda bodaboda, kabla hajashuka umeshamuuzia safari. Na ukitoka pale unaenda sasa kwenye makampuni, ukifika pale una 10% yako. Lakini vijana wale wanampakiza tu mzungu, haongei naye kitu chochote. Ukimuuliza Mtanzania wa Arusha, tuseme tu Arusha, mgeni anakuja hapa anasema hivi, nataka kuenda kuwa na utalii. Kuna mtu anaweza kumuelezea hata utalii wa hapa tu Arusha? Kwa mimi ni changamoto kwa ninyi vijana ambao mmefika hapa, mnasomea mambo ya utalii, mnasomea mambo ya hoteli, lakini ni lazima sisi wenyewe tuwe na utamaduni wa utalii. Hebu tufundishane. Kwani wale wenzetu wanavyokuja huku, wale watu nimejifunza sio kwamba ni matajiri sana, lakini wana utamaduni wa utalii. Anaweka hela yake hata miaka 5, hata miaka, mama anasema hata miaka 10, lakini ameweka lengo kwamba mwaka fulani nitaenda Tanzania. Sisi hapa unashindwa wewe kufungua akaunti ya utalii kama ni mfanyakazi. Kuna mtu hapa ni mfanyakazi, yani tangia amezaliwa amefanya kazi mpaka ameoa, ana familia, mpaka pengine hata anaweza akafa. Yaani haijui Arusha National Park. He, wewe vipi? Wewe ni mwanadamu aina gani? Na tuko hapa ndani tumekaa. He, jamani.
Nasema ukweli, na kuna watu hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, watu wana magari ya four wheel, wana magari ya nini? They can't plan a safari. Kuna watu hapa, mimi nasemaga hivi, yani Ngorongoro ni maajabu ya ngapi yale ya dunia, si ndio? Yaani mtu hautaona hamu, unakufaje? Me I don't know, I can't die. Nakufaje? Mimi nilimwambia Mungu nikasema tuna ziwa Victoria, tunajifunza kuanzia primary, si ndio? Ni ziwa gani la ngapi kwa ukubwa? La kwanza kwa ukubwa Afrika, si ndio? Yaani kuna mtu hana hata shauku. Hey, wewe vipi? Tanganyika. Mimi wanapanga na sio kama mimi ni tajiri, lakini mimi I have my own account. Naweka hela zangu kidogo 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 kidogo, napanga, ninakwenda. Kwa leo nilichoondoka nacho kikubwa ni namna gani sisi tunaweza tukaungana kama Watanzania. Utalii lazima uanzie ndani. Na mtu anapoenda safari, nilikuwa nasema hata channel hii ile ya Tanaka ya utalii, nikamwambia siku moja hamtakiwi nyinyi wenyewe kuongea kwenye ile channel kila siku. Si ndio jamani? Utalii unavutiwa kwa watu kuona. Mimi niondoke na familia yangu. Hatuye kuona viongozi. Kwa mfano nikimuona mkuu wa mkoa Abbas Kayanda amevaa nguo za kitalii, kuna nguo za kitalii, kuna mavazi ya kitalii. Why can't we see you? Kwani tusikiona wewe ukiwa na gari umesimama pale juu, unaenda na familia yako au unaenda na wafanyakazi wako? Sisi tutavutiwa. Lakini ile channel kila siku inazungumzia, hapana. Tuonyeshe watalii wa ndani, si kama Watanzania, ili tuweze, kwa sababu utalii unakuwa na motivated baada ya mtu kufanyaje? Kuona. Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo mimi niishie hapo, lakini kwa kweli kwa utalii wa ndani Mr. Kileo, mimi nitakuletea wanafunzi waje kule tuanze utalii wa ndani. Asanteni.